Kwa majina naitwa Hamis Masoud, ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunashughulisha na kutoa misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa haki za watoto, wanawake, wazee na walemavu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu mmehitaji tu kufahamu swala zima la mahusiano, mkiwa mkifanya tafiti na kile alichokisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Labda tu kwa ufupi, nadhani lengo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa ni pamoja na kutaka kufanya utafiti na kuangalia sheria mbalimbali zinasemaje, na yeye kama ni sehemu ya serikali ambaye amekasimishwa mamlaka, madaraka na rais, ili aone kwamba anashauri nini, kuna mapungufu wapi, ili aweze kufanya maboresho. Swala la mahusiano ni jambo la hiari, kwamba kati ya mme na mke wanapotaka kufanya makubaliano ambayo tunasema ni mkataba, kwamba wanataka kuingia kwenye ndoa. Kuna ndoa na kuna dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa ni ile ambayo wamekuwa watu wameishi chini ya miaka 2 na wapo mashahidi ambao wanashuhudia kwamba wanaingia na kutoka. Inapotokea mtafaruku pale, sheria imesema wazi kwamba hawa watahesabika kama wanandoa na baadhi ya property zao mahakama itasema namna gani wanaweza kila pande ikapata stake yake kulingana na ushahidi ambao ataupeleka mahakamani, namna gani alishiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhakikishia kwamba wanasimamisha uchumi wa pamoja wa kifamilia. Kwa swala la mahusiano lipo kwa mujibu wa sheria, na swala la mahusiano ni mahusiano ya hiari. Semea swala la ahadi ambalo naona kama linaleta mkanganyiko kwa watu kwamba wanaume wanawapa ahadi wanawake, hii inakuwaje? Labda jaribu kusema tu swala la ahadi. Unaposema ahadi, mtu anaahidi kutekeleza kitu fulani, lakini ahadi hii ipo katika mazingira yapi? Maana ahadi ziko nyingi. Kuna ahadi za kulipana fedha, bwana mimi nitakulipa fedha, au kuna ahadi ya kupa ardhi yangu kwamba mimi kwa mapenzi na huba, nasema love and affection, kwamba mimi nitakupa tu ardhi, property yangu, kwamba hii itakuwa ni mali yako. Zote ni sehemu ya ahadi. Tunavyosemea ahadi katika muunganiko baina ya pande yote wawili, ndio maana tukasema hayo ni makubaliano ya hiari. Wamekubaliana watafanya 1, 2, 3, 4, 5. Sasa ukisema neno kurubuniwa, hii ni tafsiri pia inaweza kuleta tafsiri tata kidogo. Kuna vitu vya kuthibitisha kurubuniwa, kwa sababu muunganiko wa watu hao wawili, moja watakuwa na akili timamu, cha pili wanatakiwa wametimiza umri wa kisheria. Tayari kama mtu ana maamuzi yake anaweza akafikiria kwamba kuna baya na zuri. Sheria imeeleza wazi, mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama, nacho ni chombo huru. Kwa sababu ni jambo la ambaye ni masuala ya kiraia, nasema ni civil case, ni makubaliano ya hiari ninavyosema. Kwa mwisho wa siku kwamba pande ambaye naona kwamba haki zake zimekiukwa atakimbilia wapi? Atakimbilia mahakamani. Kwa kule mahakamani ndipo utaposema kwamba hapa alirubuniwa kulingana na jinsi yeye atavyoeleza ushahidi wake na mazingira jinsi yalivyokuwepo. Mahakama ndipo itasema sasa utaratibu upoje, au mahakama itaelekeza kitu gani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafanya tafiti mbalimbali ili wao kama serikali ajaribu kupeleka kwenye watu wenye mamlaka husika. Labda ni nasema kwa waziri wa Katiba na Sheria au Commission of Law Reform. Wao ndio tangaza sheria na udhaifu gani na shida gani iweze kufanya mabadiliko ili kuweza kurahisisha haki baina ya pande zote. Kwa hiyo siwezi kusema ahadi hii ukikumbwa na hatia adhabu yake ni hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.